Alimradi utarejea kwenye masharti ya dua. Sharti ya dua lazima tuyazingatie. Uwe katika nini, hadithi ndefu inayozungumza ile yule ambaye alikuja akawa na shida zake, akainua mikono yake mbinguni kumwomba Allah amsaidie, ya Rabbi ya Rabbi, mat'amuhu haram, malbasuhu haram, mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Anaomba Allah amsaidie, aliyakuwa chakula mavazi yake ni ya haramu aliyovaa, yalipatikana katika njia isiyo ya halali, chakula chake chakula si cha halali, hali kadhalika kinywaji chake, na pia ameshiba na kunawiri kwa haramu. Fa anna yustajaba, vipi ataitikiwa dua ya mtu huyu? Kwa hilo inawezekana ni sababu kubwa ya kusababisha dua zetu sasa hivi zisiweze nini kukubaliwa. Lakini al-yaqin, hii ni jambo kubwa sana. Unakosa al-yaqin, unasoma kwa yakini kwamba kweli ni jambo linawezekana, unauhudhurisha moyo wako katika dua hiyo unayosoma. Au Mtume anasema fa'azimu al-mas'ala fakamnin, azimia kweli kuomba jambo kweli, wewe bwana unalipeleka kwa Allah zima zima, na unakuwa unaamini hili litajibiwa. Sheikh, kuna wazee mashehe wetu walikuwa unakuja na bwana, mimi mboga fulani mimi siwezi kutumia. Hawezi kutumia, njoo. Soma Suratul Fatiha, anakwambia kula. Ukila basi ndio kidogo kwanza siku unakula, wala mtapiki tena siku hiyo, wala upate si madonda wala nini. Walikuwa watu kama hao wako. Sasa viongozi mashehe si wamepungukiwa nini? Allahu a'lam. Lakini Allah ni yule yule ambaye sema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo milango iko wazi. Sawa, kuna vipengele kwamba Allah anaweza kuomba jambo asikupe, kwa sababu kujibiwa kuna aina tatu. Aina ya kwanza, pale pale tukiomba kitu Allah anakupa. Aina ya pili, Allah anakuwekea baadaye. Siku ya Kiyama, ukifika siku ya Kiyama unakuta thawabu nyingi. Allah nini, dua zako unaomba upate gorofa, gorofa lako ile hapa la milele. Unaelewa? Aina ya tatu, anakuondoshea balaa ambalo lilikuwa likukuta. Kwa hiyo usione kwamba dua zina bure. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a, sema yale ambayo Allah anakuepusheni nayo nyie katika majanga mbalimbali, laiti singekuwa dua zenu mnazoziomba ingekukuteni. Kuna majanga yanakukuta, unasema bwana, kwa mara moja pale pikipiki bwana, kwa mara kumbe hamna lolote, ni dua umeomba. Wewe unajisifia wewe tu. Mimi machari nicheza bwana, sasa safari siendi bwana. Simuona pata ajali machari gani shehe? Machari ndio nini? Allah amekuruhusu za machari, mshukuru Allah shehe. Wa in shakartum la azidannakum, Allah anakupa kheri na kushukuru. Wewe unajiona wewe ndio bingwa ndio kila kitu. Wako watu nasimuliwa, mimi nilipata bahati wakati MV Bukoba inazama mwaka 1997 kama sikosea 96. Sasa kwa El Nino matukio makubwa huwa yanachanganya. Kuna watu ambao ndugu zangu pia walifariki kwa sababu ni jirani sana Tabora na Mwanza ni sawa sana hapa na Dodoma, kwa karibu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni muhali kwa watu wanaowajua katika upande wa pili au upande wa tafu ya kule Kagera. Kuna watu walikwenda katika ile inaitwa nini bandari, inaitwa kuna nini custom bandari kwa ajili ya kuiwahi meli ya MV Bukoba. Wanafika ishaondoka. Sasa na vituo viwili, wakachukua usafiri. Angalia miaka ile hakuna boda boda pengine. Sio usafiri gani wewe? Wakaiwahi tena bandari hiyo kwa Kemondo. Waenda kupanda, waenda kufa. Waenda pale. Na kuna watu shekhe walikwenda wakaikuta meli pale ipo. Watu simulia wenyewe. Anasema wallahi mimi nimeacha, nimeshalipia kila kitu. Sikumbuki hiyo story kwamba alipata jambo gani. Mtu anasimulia mwenyewe anasimulia.
Akapatwa na jambo ambalo linamfanya yeye asisafiri. Anasema nililia, yani hiyo pesa yangu ilikuwa inaniuma hiyo pesa hiyo, lakini baada ya kusikia meli imezama unasemaje? Hiyo pesa utaikumbuka? Na watu wamekufa. Anasema yaani sasa ni vilani siku ile nikasema niliongea maneno mabaya, wallahi Mungu anisamehe. Sasa sio hiyo ndio kwa sababu ya dharura iliyomkuta kumfanya asipande ile nini ile meli, kumbe ikazama na watu wakafa wote. Sababu ya sama chai michezo. Kwa hiyo dua, milango iko wazi, ni kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.